Naam, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa huwaga siku zote katika kazi kunakuwa na changamoto hususan kwa upande wa wanawake. Kikubwa kabisa tulikuwa tunajitahidi kumtengenezea mazingira toka akiwa yuko ndani bado hajatoka, kwamba unatakiwa kujiheshimu. Mwanamke anatakiwa kujiheshimu. Na alikuwa anapata changamoto nyingi kwamba kukata na tamaa na kwenda sehemu zingine mbalimbali, pia wakajaribu kumlaghai na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku anajua nini alichokuwa anafunzwa na kufundishwa, na katika misimamo yake na misingi yake, na mama yake mzazi ndio alikuwa akimsimamia na kumpa moyo zaidi. Makofi kwa Bi Khadija Kopa. Pamoja na sisi wenyewe tulikuwa tunajaribu kumchunga na kumtunza, kwa sababu mwisho wa siku inatakiwa mtu ukiwa sehemu ambapo unategemea kupata kitu fulani, lakini kila siku zinavyokwenda unaona kile kitu hakifiki malengo, huku una shughuli zako zingine unahitaji kujikimu kama mwanamke. Sisi wanawake tunatakiwa kujikimu sana katika mavazi, kupendeza na kila kitu. Zuchu pia alikuwa katika muda huu alikuwa anahitaji vitu kama hivi, lakini ilifikia kipindi kukata tamaa kwa sababu anaona malengo yake hayafiki mahali alipokuwa anahitaji. Lakini kwa sasa hivi time yake imefika, Mwenyezi Mungu amemfungulia njia na imani mdogo wangu utafika kwenda mbali zaidi inshallah. Mwenyezi Mungu akusimamie.
Asante sana Queen Darleen kwa maneno yako mazuri ambayo umeweza kumweleza Bi Zuchu aka Chuchu. Naomba nimkaribishe Alhaji Mbosso Khan Mshedede, Mwili wa Kusini, kwa sababu wewe naye ladha zako za nyimbo kama zinaendana endana na Zuchu wewe.
Kabisa. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitamgusia kidogo Zuchu kwa sababu nimepata nafasi kidogo ya kukaa naye. Sio kwa muda mrefu sana, lakini kwa muda mchache. Ni mara yangu ya kwanza kwenye maisha yangu ya muziki kukutana na msanii wa kike ambaye anaweza kuandika. Mimi ni mara yangu ya kwanza naona hivi. Wapo pengine, lakini sijawahi mimi kukutana nao, ila Zuchu ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana kuandika. Pia nashukuru nilipata nafasi ya kufanya naye kazi kabla hata wote hatujatoka, tulifanya wimbo wa kwanza, hata wimbo wetu wa show umekuwa ni wimbo wa pili. Kwa hiyo namfahamu kiasi chake. Mbali na hivyo, amepata wakati mzuri wa kujifunza kupitia wasanii wenzake wa kike, wa kiume ambao tupo pamoja. Nafikiri hatuna sababu ya kuwa na wasiwasi sana na tarehe 18 tutaenda kupata kile ambacho tunakitarajia kutoka kwake. Mwenyezi Mungu akuongoze Zuchu.
Asante sana Mbosso Khan Mshedede. Naomba nichukue nafasi hii nimpe Bwana Lava Lava aka Bite Gang. Msinong'onezane hapa, sio wakati wa kunong'onezana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza sana, lakini nitazungumza vile tu ambavyo namfahamu Zuchu kadri niwezavyo. Nakumbuka mimi kipindi naingia Wasafi, Zuchu naye ndio kipindi ambacho alikuwa anaingia. So sisi ni moja kati ya wasanii ambao tulikuwa tunapeana imani sana kipindi hajapata nafasi. Na pia hata alipopata bahati ya kuwa back vocal wa Diamond, nafanya back vocal kwenye bendi yake, Zuchu pia naye alikuwa anajibiabia sometimes naye anafanya back vocal kwa vitu hizo. Sasa kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunaongea na Zuchu, yeye alikuwa na imani ndogo sana kusema mimi kuna siku kweli Lavalava nitatoka, ikiwa wewe ambaye nimekukuta hapa bado mpaka leo itakuwaje? Nikamwambia tuko mae, tutafika. Kwa hiyo tukawa tunaliwazana, tunapeana ushauri na vitu kama hizo mpaka leo Zuchu yuko pale, na ana imani sana kwake kwa sababu ni mtu ambaye amejifunza vingi kupitia sisi na sisi pia tumejifunza vingi kupitia tuliwakuta. So tarehe 18 tukamsupport na imani atafanya kile ambacho ameagizwa na management. Zuchu, jiandae. Asante sana.
Asante sana Love Bites Lava Lava. Naomba nichukue nafasi hii ya kumpa ndugu yangu Romy Jons. Huyu kwanza nikuelezea hapo hapo, umesimama hivyo hivyo, simama watu wakuone kidogo. Zuchu kabla hajarekodi nyimbo zake za albamu, huyu mtu anakuwa anakaa pembeni anarekodi nyimbo za wasanii tofauti tofauti. Ana nyimbo za Zuchu si chini ya 23 kama sikosei. Karibu bwana Romy Jons.
Bwana, shukrani sana. Asalamu alaikum. Mambo vipi? Mimi nilitaka nisigusie sana kwa upande wa muziki, kwa upande wa nyimbo za Zuchu, lakini kwa sababu Bwana Mendez ameanzia hapo, acha na mimi nianzie hapo hapo kwamba mimi nimepewa labda tuseme ni kipaji au nimepewa uwezo wa kujua kwamba msanii wa aina hii ni msanii ambaye mwenye kipaji, ni msanii ambaye hana kipaji. Hata kama labda huna kipaji, lakini tutakapopata muda mimi na wewe kuingia studio lazima tupate kitu ambacho kiko bora zaidi. Na ndio maana mimi nimeanza kuamini kwa Zuchu mapema zaidi. Na ndio maana nikafanya naye nyimbo, tuna nyimbo sijui tatu sijui nne, umenielewa? Lakini pia sikutaka kutoa mimi kabla Zuchu hajawa yuko nje tayari, yaani kwamba Zuchu yuko ndani ya lebo na sasa yuko mtaani. Kikubwa ambacho nilitaka kugusia ni kuhusiana na kukata tamaa, kukata tamaa kwa wewe ambaye unaniangalia sasa hivi, kukata tamaa kwa aina yoyote, kwa sababu wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Nikwambie Zuchu pia, na tushaongea mara kibao, ushakuja mara kibao kwamba bwana RJ mimi nimechoka, RJ mimi naenda kufanya kazi, RJ mama anategemea, lakini nikawa nakwambia endelea kusali, subiria wakati wa Mungu ukifika. Tunaamini kwenye mziki na kipaji chako ni mziki, hakuna kitachoweza kukutoa zaidi ya kipaji chako, umenielewa? Kikubwa ni kuamini kwamba muda wako utafika na kutokukata tamaa, au vipi? Kwa hiyo uko nyumbani sasa hivi, Liza ambaye ni bilionea amepata bilionea kwenye miaka, ana miaka mingapi? 45? 50. Liza amepata ubilionea kwenye miaka 50. Angekata tamaa sidhani hata kama shimo lake lile lingekuwepo sasa hivi. Kwa hiyo tusikate tamaa, tufanye kazi, tupende tunachokifanya, tupende tunachokifanya, tufanye kwa passion, tufanye for love. Usifanye kazi kumuonesha bosi kwamba nafanya sana kazi, nataka Simba nione nafanya sana kazi. Fanya kazi wewe, fanya kazi mwenyewe. Jamaa yule pale anafanya sana kazi, Nelly anafanya sana kazi. Hawafanyi kumuonesha Simba kwamba sisi tunafanya, wanafanya kwa wao. Muda muafaka ukifika, muda sahihi ukifika, matunda yako utayaona. Zura, watu wameshakupokea. Umetukuta Wasafi wote tunafanya sana kazi. Wote sisi hatulali, tunafanya sana kazi ili wazidi kukupenda, ili wazidi kukuamini. Wewe endelea kufanya kazi wape, endelea kufanya kazi wape. Bosi wako halali, kwa nini ulale? Thank you so much.
Asante sana Romy Jons.